Akizungumza wakati wa makubaliano hayo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ndugu Idrisa Kitwana Mustafa amewataka wawekezaji hao kuharakisha ujenzi huo uliosubiri kwa muda mrefu ili kuona mwekezaji atakayefika vigezo ambavyo kampuni ya Africab imefika vigezo hivyo. Amesema mradi huo kwa vile umehusisha majengo ya shule, hivyo anatakiwa kurekebisha skuli watakayokaa wanafunzi ambao wataondolewa skuli ya Darajani.
Ya Darajani, tumezoea kuita Darajani Corridor, ambayo itakuwa pana ujenzi wa bazar. Lengo ni kujenga maduka mengi ambayo yatawasaidia wajasiriamali wakiwemo wafanyabiashara, wajasiriamali wakati na wale wa juu kwenye eneo lile la Darajani. Mradi huu ni wa muda mrefu sana, lakini ulikuwa haujapata mwekezaji. Na mradi huu makubaliano yaliyopo ni kwamba asilimia 25 itakwenda kwa manispaa na asilimia iliyobakia itakwenda kwa mwekezaji mwenyewe. Lakini ndani ya mkataba huo kuna masharti mengi mengi ambayo tumewapa, na ndio maana unaweza ukaiona hiyo asilimia 25 kwa hesabu hiyo. Kwanza moja, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumewapa wao kwa masharti kwamba wayakarabati. Kwa mfano, pana skuli ya Vikokotoni pale. Kuna skuli ile itabidi tuondoe, tuibadilishe matumizi. Tukibadilisha matumizi, maana yake tutawashifti wanafunzi na watatakiwa kutoka hapo kwenda skuli ya Mkunazini. Kwa hiyo wao wametakiwa hiyo skuli waifanyie ukarabati kwanza wa awali, na ndio maana mmewaona Wizara ya Elimu wapo hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya wilaya mjini ndugu Ali Khamisi Mohamed amesema baada ya kusaini mkataba huo na ujenzi wake kukamilika, utasaidia utoaji wa ajira kwa vijana wa Zanzibar na kubadilisha haiba ya mji wetu.
Saini mkataba na wawekezaji wetu Africab kwa ajili ya ujenzi wa maduka ambayo maarufu naita Darajani Bazaar. Na once baada ya kusaini mkataba huo, utekelezaji wa mkataba utakuwa unaendelea. Na muonekano utabadilika, eneo la Darajani kiujumla lote litabadilika kulingana na maduka ambayo yatakayojengwa, na vijana wengi au wananchi wengi watapata ajira kupitia mradi huo baada ya kumaliza maduka, ambapo wanaweza kujiajiri wenyewe, ambapo litapunguza lile wimbi la tatizo la ajira katika nchi yetu. Eneo ambalo tumewapa ni hili eneo kutoka tunaita zamani Donge mpaka Darajani kwenyewe, ambapo ni Darajani yenyewe kabisa ile halisia.
Yusuf Atimal Enz ni makamu mwenyekiti wa Africab amesema ujenzi wa maduka hayo utaleta haiba njema ya mji wa Zanzibar, ambapo kabla ya ujenzi huo watazalisha ajira 700 za ujenzi huo na utakapokamilika utazalisha ajira zaidi ya 1000.
Hii itakuwa na mandhari tofauti sana, itakuwa kama bazar. Bazar unayoona ukienda Turkey, ukienda Syria, unavyoenda London. Yani hii bazar itakuwa very unique bazar. Bazar hii itakuwa na duka karibu na 700 na plus pamoja na maofisi. Sections zingine zitakuwa ground floor, zingine zitakuwa ground plus one. Approximately itakuwa around 25 billion to 30 billion Tanzanian shillings project hii tuna expect. Na italeta ajira wakati wa ujenzi, watu kama 700 watapata kazi. Na baada ya kukamilika project ya tukisema kama duka 700 na offices block zingine, utaona kama ajira 10,000 itakuwa only in Darajani. Ndo lengo la Mheshimiwa Rais, ajira. I think more than 10,000 jobs zitapatikana.
Ujenzi huo utakuwa na maduka 700 ikiwa ni pamoja na vyumba vya ofisi mbalimbali, ambapo kwa zaidi ya miezi 6 walikaa kujadili namna ambavyo ujenzi huo hautoathiri haiba ya mji mkongwe. Ali Gulam, ZCTV Habari.